Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Amantu billahi wa kafartu bil jibti wa taghut wastamsaktu bil urwati al wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa nastajiruhu. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu bika Allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala as-sufaha'u minna wa la tukhzina yawma al-qiyamah. Allahumma la tu'amilna bima taliqu bina wa amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halim. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma min an nakuna min ashabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Dhakirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. An-nasiha. Ayatuha almar'atu saliha, i'lami, ewe mwanamke mwema, natakiwa kutambua ya kwamba anna sadaqata, hakika ya sadaka, shay'un ajib, ni jambo la maajabu sana. Sadaka ni jambo la maajabu sana, lina maajabu makubwa sana, na kwa kweli tuna kila sababu ya kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ina mambo mazito sana na habari kubwa. Kiufupi, sadaka ndio inaenda kumaliza matatizo katika jamii yetu. Sadaka itakwenda kumaliza matatizo katika jamii tuliyokuwa nayo, ikitolewa na ikizuiwa, ikawa haitolewi, sadaka itakwenda kusababisha matatizo makubwa katika jamii iliyotuzunguka. Na haya tuliyokuwa nayo yote sasa hivi, hakuna sababu nyingine, sababu ni hiyo: hasadi, chuki, choyo, kutokuelewana kwa sababu za kipuuzi, magomvi yasiyokuwa ya lazima, mizozo, maafa tofauti tofauti, magonjwa makubwa makubwa, kwa sababu sadaka imezuiwa, haitolewi. Wanasema sadaka shay'un ajib, ni jambo la maajabu, jambo la maajabu. Lakini itowe sadaka ukiwa una yakini na sadaka unayoitoa, kuwa na yakini kwamba hichi nitakikuta kikiwa kipo vizuri, hichi nitakikuta kikiwa kina ujira mkubwa zaidi. Kuwa na yakini hiyo.
Wala sio Allah akitaka. Tayari taratibu ishapangwa na ishakamilika. Tumeona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamuuliza mkewe, anamwambia mbuzi wote ametoka, imebakia mfupa mdogo tu. Anasema wote kabakia, uliotoka ni huo mfupa mdogo, kwa sababu huyu aliyebakia ipo siku kuna sehemu tutamkuta, ana uhakika. Kwa hiyo unapotoa kitu, toa ukiwa na uhakika wa kupata badala ya ulichokitoa. Hivi ndivyo wameishi wenzetu masahaba radhiallahu anhu, wameishi hivi. Mtu anaishi kwa uhakika. Muislamu hana maisha ya kubahatisha. Paka akasema ina sadakata tutfiu ghadhaba rabbi, sadaka inakwenda kuzima mpaka ghadhab za Allah zinazima, mpaka ghadhab za Mwenyezi Mungu zinakwenda zinazimika. Ikiwa kitu kinakwenda kuzima mpaka ghadhabu za Allah, kitabakisha nini tena? Wa kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, na kila mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Sasa mtu mpaka anakufa haifiki sadaka yake aliyoitoa 50,000 au angalau laki, haifiki, hajawahi kutoa mpaka anakufa akafika sadaka yake 50,000. Toaji huyo basi 10,000, 15,000, katoa sana katika umri wake. Sadaka ni jambo la ajabu. Sadaka inakwenda kutibu magonjwa, inakwenda kuondoa matatizo. Sema Rasulullah, waponyeni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka, ponyeni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kiwiliwili hichi kipo under control ya Allah subhanahu wa ta'ala, kipo chini ya uangalizi wa Allah. Anachokiamua ndani ya mwili kije kitakuja, anachokiamua ndani ya mwili kitoke kitatoka. Tunaelewana eh? Lakini lazima uwe na yakini ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo nasema ni jambo la ajabu na la ajabu sana, liman yahtasibuha, kwa yule ambaye yahtasibuha, ana yakini nayo hiyo sadaka. Yahtasibuha, ana yakini nayo, na pia anaifanya huku akiwa anataraji malipo. Al-ihtisab ni moja kati ya masharti ya kukubaliwa amali. Ihtisab, man kama Ramadhana imanan wa ihtisaba, ukisimama Ramadhani ukafanya amali zako ukiwa na imani, unajua unachokifanya na huku wataraji malipo, basi utapata ujira wa hicho kitu. Hichi ndio kipimo na utaratibu wa amali zote. Lazima ihtisab iwe ipo, na ihtisab ndiyo italeta ikhlas. Kinyume cha ihtisab italeta shirki. Ukiacha ihtisab utaacha na ikhlas. Ikhlas ikiondoka itakuja shirki. Utaswali kama ni amali ya kuswali, kama ni amali ya darsa, kama ni amali yote utaifanya kwa kujionyesha, itakuja ria. Kwa hiyo tengeneza ikhlas, lakini pia ikhlas itakwenda kuzaa ihtisab, kutaraji malipo ya kile ambacho unakifanya. Unakifanya na huku unataraji malipo na kuyaomba. Tena ukiwa wewe una ihtisab na una ikhlas, ndipo kunapatikana tumaanina katika amali. Utatulia katika amali yako. Kama ni swala, utatulia kwenye swala yako. Hutakuwa mtu wa kuripua ripua na kuondoka. Hutakuwa na haraka. Kwa sababu gani?
Kuna ikhlas na kuna ihtisab. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kwa mtu ambaye yahtasibuha, anakitarajia kwa kitu hicho malipo yake. Ni kitu cha ajabu sana. Chochote atakachokitarajia atakipata. Ya Rabbi, mimi natoa sadaka hii, ukiachia sawabu utakazonipa, lakini pia naomba nipone maradhi yangu. Basi ni kitu cha ajabu sana, utapona shekhe. Na watu wameshafanya na wamefanikiwa. Kwa lugha ya leo tutasema ni mujarrab, au sio? Imefanywa na imejibu, imefanywa na watu wamefanikiwa, si mmoja wala si wawili. Na visa tunavisikia vingi tu, visa tunavisikia vingi tu. Allah akisha kuahidi jambo haendi kinyume, haendi kinyume. Tunasimuliwa riwaya kwamba siku moja Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alitumwa tango au sijui tikiti na mkewe, akaenda akanunua tango moja au tikiti moja. Wakati akirudi nyumbani akakutana na bibi mmoja, akamwambia, akamshtakia Ali bin Abi Talib kesi ya chakula kwamba yeye hajapata chakula. Basi Ali akampa ile moja alilonunua, akampa yeye. Aliporudi nyumbani akamwambia mkewe, bwana, nimekutana na bibi mmoja amenisikitikia lile tango nimempa yeye. Na wanawake wa zama hizi walikuwa ni waelewa, akamuelewa na akajua ikiwa yeye ametoa hii basi tutapata zaidi kuliko hichi. Allah ndivyo alivyoahidi, anakupa 1 kwa 10 mpaka 70 mpaka 700, ila adhafi mudhaafa, na nyongeza zaidi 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 zaidi. Wamekaa, tikiti ndio lishachukuliwa, mpaka jioni jua linatua, bado hawajapata majibu ya sadaka yao, wanasubiri. Usiwe na haraka katika kujibiwa, kwa sababu huyu anatoa majibu ndiye aliyekuumba wewe, anakusimamia wewe kila kitu. Huna chochote unachokifanya ila anakisimamia wewe. Huwezi kuishi bila usimamizi wake yeye. Lakini jioni imefika, mara wanamuona Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anaingia pale akiwa na kapu mkononi mwake. Alipofika akamwambia, bwana mkubwa, kuna mzigo wako huu nimeambiwa nije nikupatie. Alipoangalia kuna matikiti 9 ndani ya kapu. Ali akahesabu 9. Akamwambia Abubakari, utakuwa hukuelewa au umekosea, huu mzigo si wa kwangu, ama umekosea au rudi kamuulize aliyekutuma, amekutuma upeleke wapi? Akamwambia mimi nimetumwa kwako, nimeambiwa nilete kwako. Sasa ukiniambia nirudi nirudi vipi? Akamwambia basi kama ni ya kwangu mimi, haya hayatakiwi kuwa 9, haya yanatakiwa yawe 10. Mbona 9? Ha? Haya yanatakiwa yawe 10, unaniletea 9 vipi? Wanasema alicheka Abubakari mpaka akaanguka chini. Sasa alipoanguka chini, kumbe la 10 kalificha kwenye kanzu, likaanguka. Akamwambia, nilikuwa nakuangalia, je, wewe unayo yakini na Allah subhanahu wa ta'ala au upo upo tu? Kaambia hii lazima iwe 10, mimi nimetoa moja, unaniletea 9 vipi? Lazima yawe 10. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba akamwambia, basi nikwambie kitu, haya ameyaleta Jibril alayhi salatu wassalam.
Maana mpaka imefika jioni inaonekana haijapatikana sababu ya wewe kupata malipo yako. Jibril ndo kaleta haya. Watu walikuwa wanaishi hivi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yao hayakuwa maisha ya kubahatisha, yalikuwa ni maisha ya uhakika. Muislamu habahatishi katika maisha, ndugu zangu. Muislamu anaishi kwa uhakika mpaka anapata uhakika hasa Muislamu kwamba mimi leo nina uhakika nitafika mpaka jioni, wala sifi, wala sipati ajali, na hata nikipata ajali siumii. Anaishi kwa uhakika Muislamu. Muislamu anakuwa habahatishi maisha yake. Ndio siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu, Abu Huraira sijui ni Abu Dharr, alikuja akaitwa, akaambiwa bwana mkubwa, kumeingia moto na moto uelekea kwenye nyumba yako, nenda. Akasema mimi nyumba yangu haiungui, siendi popote, wala nyumba yangu haiungui. Basi moto umeenda mpaka umekaribia nyumba yake ukazima. Moto haukuingia kwenye nyumba yake. Akaulizwa, haya, hebu tupe siri mwenzetu. Akasema si tumefundishwa maisha, tumefundishwa maisha. Tukiishi kwa mfumo huo hatudhiriwi na chochote. Msema Rasulullah sallam, mtu atakayefika asubuhi akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. La yadhurru shay'un, laisa huwa wala malihi, hadhuri na chochote, si yeye wala mali yake. Allahumma inni as'aluka, Allahumma afini, Allahumma inni as'aluka afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Akisema hivyo mtu hadhuri na chochote, anasema halafu anajinasibu, sidhuriwi na kitu chochote. Uishi maisha ya uhakika. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'u zamzam lima shuriba, maji ya Zamzam yatafanya kazi kwa nia ya mnywaji alivyokunywa. Kunywa alafu sema nimepona, lazima nipone, kwa kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unakwenda unapona, unaondoka huna maradhi. Wenzetu waliishi hivyo kwa uhakika, wana uhakika wa maisha. Sisi hatuna ile yakini ya Allah, tuna yakini ya viumbe, tuna yakini ya madaktari, tuna yakini ya waganga wa kienyeji. Sisi tuna yakini ya mali, tuna yakini ya dunia. Yakini ya Allah hamna, yakini ya akhira hamna, wala hakuna yakini ya amali. Basi hatuponi kwa chochote kile. Maji ya Zamzam mimi ninayo, nani nikampe anywe apone? Una yakini kweli? Kuwa na yakini. Tunaelewana eh? Kwa anasema kwamba ni shay'un ajib, ni jambo la maajabu katika maisha ya mwanadamu. Liman yahtasibuha, lakini kwa yule atakayefanya sadaka, akaitoa sadaka akiwa ana ihtisab, anataraji malipo ya sadaka yake kuanzia hapa duniani mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ana yakini ya kile alichokifanya, basi ni jambo la ajabu sana, patatokea maajabu makubwa sana, na yametokea mengi, maajabu mengi. Hata tukianza kuzungumza hapa hata hatuyamalizi. Waqad haradhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nisa, na kwa hakika haradhaha, ameihimiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameihimiza Mtume ala nisa, kwa wanawake. Amewahimiza sana wanawake watoe sadaka. Akasema, wakala, akasema ya maashara nisa, enyi wanawake nyinyi, tasaddaqna, toeni sadaka, wa akthirna min al-istighfar, mukithirishe kuleta istighfar, astaghfirullah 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 al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana a'buduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika ala wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Wakithirishe sana kusema haya maneno, na hili si wanawake tu, hata wanaume. Sawa? Istighfar nayo vile vile ni katika mambo ambayo yanakwenda kumaliza matatizo. Istighfar ni kitu kikubwa sana, inamaliza kila kitu istighfar. Nilikuja sahaba mmoja anaulizia Rasulullah, mali zimeangamia Rasulullah, tumeambia istaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola wenu. Mwingine anakuja ambia Rasulullah, ukame ya Rasulullah, mvua hatupati, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola. Mwingine akaja ambia Rasulullah, maisha magumu ya Rasulullah, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola wenu. Kila anayekuja anakuja na kesi ya mwingine, ya Rasulullah, mimi nimeoa muda mrefu sijapata tu, naambia istaghfiru rabbakum. Yote hayo utapata biistighfar. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istaghfiru rabbakum. Sema jambo la kwanza utakalolipata msaada, msamaha. Innahu kana ghaffara. Ukishasamehewa sasa, faida nyingine inakuja, yursilis samaa alaykum midrara, mvua. Kija mvua utapata mito, kija mvua utapata visima, kija mvua ardhi itakuwa na rutuba, ikija mvua mimea itakuja juu, ikija mvua kila kitu. Wayumdidukum bi amwal, mali lazima zije, maana mvua ipo iliyokuwa midrara, sio mvua tu, midrara. Wayaj'al lakum jannat, takupeni mashamba makubwa makubwa sababu rutuba ipo. Wayaj'al lakum anhara, mito takuwa nayo. Yumdidukum bi amwal wa banin, atakupeni mali. Ndio tunahangaika sisi kutafuta mali. Istighfar, istighfar, kila kitu. Wabanina, na watoto. Hujapata mtoto, istighfar. Maskini basi anatakiwa angalau kwa siku apate istighfar angalau 1000. Maskini sana huyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye anasema alikuwa anastaghfiru zaidi ya mara 70. 70 za Mtume basi ni 70,000 za koe. Raka mbili za Mtume ni raka 20 za koe. Tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira, nasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefanikiwa sana yule ambaye siku ya kiyama itakutikana kwenye kitabu chake kuna istighfari nyingi. Kwa hiyo wanahimizwa wanawake, lakini pia na wanaume watoe sana sadaka, toe sana sadaka. Na sadaka kwa kweli ni jambo ambalo kwa sasa hivi limekuwa gumu kutoa, gumu kweli kweli. Mtu anahesabia sadaka yake mfukoni kwake, anafanya hivi anahesabu kwa vidole vidole, vidole vibaya hivi vinasema hivi, hii buku, hii jero, hii 2000, anajua, anatoa wale habari zake. Akiona hajapata hakika fanya ndo anatoa. Lakini kwenye mambo ya upuuzi basi anatoa vizuri sana. Labda tunataka kufungua klabu yetu ya Simba, basi mtu mwingine anadhamini, vikuta vyote najenga mimi, TV naleta mie, sijui bendera nasimamisha mimi, kuanzia kitambaa mpaka kamba, bendera, klabu, watu wana klabu ya mpira, klabu ya timu yao, huko watu watatoa sana tu.
Tutoeni sadaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema toeni sana sadaka na mukithirishe sana kuleta istighfar. Kwa sababu gani? Fa inni ra'aytukunna, nimekuoneni wengi, nimekuoneni nyinyi wanawake, akthara ahli nari, katika watu wa motoni nimeona wengi, nimeona wanawake, nimekuta watu wengi wako motoni, lakini nilipochungulia humo ndani nimewaona wengi ni wanawake, na wanaume wamo, lakini wengi wao ni wanawake. Waqala aidan, vile vile akasema, ittaqun nara, muogope Allah, walau bishiqqi tamra, japo kwa kutoa ubale wa tende, japo kwa kutoa ubale wa tende, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, jikinge na moto kwa kutoa japo ubale wa tende. Kama ndo huna basi isipite na wewe kwamba ukawa huna ndio hujatoa sadaka hata kidogo, japo ubale wa tende, toa sadaka. Na hakuna sadaka ndogo jamani, sadaka zote zina umuhimu. Kila ukiiona ni ndogo na ukaidharau, basi hiyo itategemea ihtisab ya aliyetoa, ikhlas ya aliyetoa, inaweza ikawa na ujira mkubwa zaidi kuliko ile iliyotolewa ya vitu vingi zaidi. Waqala ta'ala, akasema Allah tena, lan tanalu albirra hata tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaweza kuingia janna hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtakapovitoa vitu vile ambavyo mnavipenda. Na kwa kweli tusifichane, wanadamu tunapenda pesa, tunapenda pesa. Mtu unaweza ukamkuta anaumwa taabani, lakini ukimwambia bwana, matibabu yako 350,000 kwa mfano, basi akamwambia basi sawa, nitakujibu, au sio? Kwanza anakaa anajifikiria, yu taabani, bwana we, matibabu yako wewe 50,000, na sikokuwa hana, anayo, lakini basi sawa, anakaa anafikiria 50,000, 50,000, 50,000, mpaka aone sasa nakufa sasa. Anakwambia basi sawa, njoo chukue sasa zile pesa, basi sasa ushakufa wewe. Naipenda sana pesa, tutoeni pesa sadaka. Angalia mahali inahitajika sadaka, nenda katoe sadaka yako. Mara nyingi na nimekuwa nikitoa taarifa pale sisi Mujahidin, alhamdulillah, wenzetu wamepata mtu wa kuwajengea msikiti, lakini ardhi hawana. Kwa hiyo pale kuna nyumba karibu 4 zinahitaji kununuliwa, si chini ya milioni 100 na hebu watu wakatoe sadaka zao pale, toe sadaka zao pale. Juzi tumekwenda Radio Nuru pale, tukatoa ile tangazo. Basi toka tumetoka, mimi nimepigiwa simu moja. Mimi nimepigiwa simu moja, siji wenzangu kina Sheikh Umar. Mimi nimepigiwa simu moja ya mama mmoja, ananiambia mwenzangu nani? Ndio hiyo mpaka sasa hivi. Hata shilingi 100 ijaingia. Milioni karibu 100. Na nyumba moja imeshanunuliwa, zimebakia tatu, karibu milioni 80. Kwa hiyo jamani, kitu ambacho kitakwenda tufanye biashara na Allah. Inna Allah ashtara min amwalikum, sawa, wa anfusikum. Allah ashafanya biashara, tufanye biashara na Allah. Si ashasema ukitoa moja nakupa 10? Sasa wewe umepata 200,000 leo, si ndio? Toa 20,000, kesho unapata 200,000 nyingine. Tufanye exchange Mbona hicho kitu kinawezekana sana tu. Tunafahamiana? Wewe umepata elfu, elfu, umepata 300,000, toa 30,000. Kesho kutwa utapata tatu nyingine. Toa 30 tena, utapata tatu nyingine. Wewe utakuwa maskini. Biashara rahisi hiyo. Ah, mimi sina 300,000, sina 20,000 wewe, toa 10, utapata 100,000. Utakuwa 110,000. Ukipata 110,000, toa 10 nyingine, utapata laki nyingine, utakuwa na 200,000. Hizi ahadi zimeshatolewa na mtekelezaji yuko tayari kutekeleza. Bado sisi. Nani hapa yuko tayari sasa hivi atoe 10,000, Allah mpe 100,000 kesho kutwa? Yuko wapi? Nani yuko tayari? Tupeleke pale mjahidini. Lete basi tayari. Nani yuko tayari? Ha? Nia. Innama al-a'mal bin-nia madhubuti, lakini madhubuti. Sadaka inatisha Sheikh. Na ukitaka wewe kumjua mtu hapo, isikutishe maneno mengi wala kanzu nzuri wala kilemba, hapo akutane nacho hicho kitu, hela, alafu ndo utajua atakuwa na stamina. Imamu wewe tayari hela zishaingia, utakuwa na stamina. Maimamu wengi wa misikiti hawajui kutoa darasa misikitini mwao, hawajui kutoa hutuba, wanajua kula tu basi, hajui chochote, lakini ni imamu wa msikiti. Imamu wake nini? Wa kupokea sadaka. Hapaonekani kitu. Maana nyinyi mwajidanganya sana kwa kuwa mwatuona si ati imamu msikitini tena ndio mwatuona ndio tayari. Hapana tayari hapo. Mtu atoka kuna ustadhi, sadaka yangu hii, hii amana yangu niwekee, kija kitaka uje unipe, kalale. Kuna ustadhi wa kupewa pesa akairudisha hapa. Hapa kwenye hela shekhe ni hatari. Tayari akiitizama tu uso ushabadilika tayari. Pesa yako kama hata mwenyewe. Hakuna ustazi wa kumpa hela akamfanya benki. Kuna ustazi benki hapa. Si tuna kesi zinakuja, alafu mnakuja huku. Mnakuja kuleta kesi zenu. Manake yule ustazi fulani bwana kumbe hafai. Haya, kwa nini? Nampa laki zangu tatu anikamate, hataki kunipa. Wewe zamani ulikuwa muona hafaa, sio? Sasa hafai tena. Tutoeni sadaka. Na ukitoa sadaka, Allah ndo ukuvua ile kanzu ya kupenda hiyo pesa. Ukuvua ile kanzu. Kila ukitoa sadaka, Allah anakuvua ile kanzu ya kupenda hiyo pesa. Una kitu cha kawaida tu. Unatoa kitu na unakuwa unapata yakini, unatoa Allah anakuingizia, unatoa Allah anakuingizia, unatoa ufilisiki. Lakini ukishaishika unaona hapa tena nikianza kutoa zitaisha. Inna shaytana ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Ama kwenye fahsha huko mtu yuko tayari kutoa, atajenga nyumba, atafanyaje, atafanyaje kwenye fahsha. Tutoeni sadaka bwana. Hamtaweza kuingia janna mpaka mtoe mnacho kipenda. Tunapenda hela, tusifichane. Mtu nyumba yake kama itaungua moto ataacha kila kitu, lakini pesa atatoka nayo. Pesa atatoka nayo tu. Yuko tayari atoke yeye, hana nguo, lakini hela atatoka nayo. Wa maa hadha kulli, na pamoja na yote haya, yambaghi lilmar'ati, yatakiwa kwa mwanamke antatasaddaka kulla yawm, atoe sadaka kila siku. Toeni huko mnanisikia, kulla yawm, kila siku. Walau kanat shay'an qalila, japo kitu kidogo, hata shilingi 100, hata shilingi 200, hata shilingi 50, sawa? Sio kwamba una shilingi 500 unasema basi mimi nitoe 500 hii watanicheka. Atakaye kucheka ni mnafiki.
Sawa? Toa. Lianna sadaqata tutfi'ul khati'a, sadaka inafuta madhambi, naondoa makosa. Kitoa sadaka, makosa yote uliyofanya Allah anayaporomoa, hamna kosa tena. Tunaelewana? Na tu makosa matupu, twanuka kwa makosa. Tutoe sadaka, Allah aporomoshe makosa. Kama yutfi'ul ma'u nara, kama vile ambavyo moto kama yutfi'ul ma'u nara, maji namna sahihi, kama maji yanavyozima nini? Moto. Moto unawaka, ukiutia maji unafanyaje? Unazima, au sio? Kuna moto mwingine hauzimi, lakini ukiutia maji unazidi, si ndio? Sasa moto huo usiozimika kwa kutia maji tena, huo na kwa moto wa hatari. Kwa hiyo hata wewe mikosa yako ikiwa haifutiki kwa sadaka ni hatari. Wa yakunu rajulu fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, na mtu atakuwa kwenye kivuli chake siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama jamani, kutakuwa na jua kali mno, tena jua lenyewe litakuwa limeshushwa kadri maili, kiasi maili moja, na ardhi haitakuwa hii, ardhi itakuwa ni ya shaba. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, na mbingu pia zitabadilishwa, hazitakuwa hizi tena. Shaba ikipata moto inakuwa na kawaida ya kuyeyuka. Kwa hiyo utakuwa umesimama kwenye kitu ambacho kinayeyuka, hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika watu ambao watabahatika kupata kivuli ni wale ambao watatoa sadaka. Kwa hiyo kivuli chako kitategemea, kama una kivuli cha shilingi 50 itakuwa cha shilingi 50. Kama una kivuli cha 20,000 itakuwa cha 20,000. Toa sadaka sana ili ukapate kivuli kikubwa sana. Sawa? Fatasaddaqu ibadallah, toeni sadaka enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, toeni sadaka. Na sadaka inawezekana ikawa pesa, sadaka inawezekana ikawa nguvu, sadaka inawezekana ikawa mali, sadaka inawezekana ikawa elimu, sadaka inawezekana chochote kile. Sawa? Na elimu inawezekana ikawa chochote katika elimu, kama kumfundisha mtu kufanya biashara, kama umemfundisha mtu kujenga matofali, kama chochote ni sadaka. Na hivyo vingine vinakwenda kuwa sadakatul jaria. Kwa hiyo usidharau. Walaqad sa'ala an-nabiy alayhi salatu wasalam yawma li ashabihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewauliza masahaba zake siku moja. Walaqad sa'ala an-nabiy, na kwa hakika Mtume aliuliza alayhi salatu wasalam yawman, siku moja, kuuliza li ashabihi, kuwauliza masahaba zake, aliwauliza hivi: ayyukum malu warithihi ahabun ilayhi min malihi, jamani, nani katika nyinyi anayependa mali ya warathi wake kuliko mali yake? Wewe una warathi wako, warathi wako ni wale watoto wako, baba yako, mama yako, tunaelewana eh? Hawa ndio warathi wako, mkeo, hawa ndio warathi wako. Je, hawa wakiwa na mali na wewe una mali, ni mali ipi ambayo utaipenda wewe na kuishughulikia? Zile za wao au yako wewe? Ha? Yako mwenyewe. Mke anayo mali, si ndio? Na wewe una mali, utaacha yako ushughulikie yake au utashughulikia yako? Auliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambaye mali ya warathi wake, mali ya wanawe, sawa sana kusema hivyo, mali ya mama yake, mali ya baba yake, mali ya mkewe aipenda kuliko mali yake? Hata roho, ni nani apenda roho ya mwanawe kuliko roho yake? Hapa sasa hivi kuna hatari ile pale, huwezi kupita na watu wawili, utakiwa pite mmoja tu, wapita na mtu. Unasema mke Allah atanipa mwingine, si ndio eh? Na kama ni mtoto Allah atanipa mwingine, acha njiokoe mie. Naam.
Hatari sana. Kwa hiyo kila mmoja apenda nafsi yake na kila mmoja apenda mali yake. Basi kama unapenda mali yako, kusanya mali yako na uichunge vizuri. Tunaelewana? Kusanya mali yako na uichunge vizuri. Mali yako waijua? Mali yako waijua? Ni ile ulihifadhi ndani ya nyumba, ndio kinakihesabu Mali yangu hii yako kweli hiyo? Hiyo hadithi Kalu masaba walisema, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, ma minna ahadun illa wa maluhu ahabbun ilayhi min mali warithihi, hakuna hata mmoja katika sisi ambaye inawezekana akapenda mali ya mwanawe akaacha mali yake. Ma minna, hakuna hata mmoja katika sisi, ahadun, yoyote yule, illa, isipokuwa, wa maluhu, mali yake, ahabbun ilaihi, yapendeza zaidi kwake yeye, min mali warithi, kuliko mali ya mwanawe, kuliko mali ya mkewe, kuliko mali ya nduguye. Tunaelewana? Yake yeye yapendeza zaidi. Sasa swali, hii mali yake mtu anaijua? Hatuijui mali yetu. Sawa eh? Sisi tunaona mali zetu ni zile ambazo tumezikusanya na tukizihesabu, na zile ndio mpaka mahala mtu hawezi kuzikosa, mpaka akitaka kufa tena anaanza kusema hey, pesa hizo msije mkatumia mkajenge msikiti. Hataki watumie kwa sababu Allahu akbar, jalla jalla. Leo nimekwenda kumwona mgonjwa mmoja ni mkubwa, mtu mkubwa, sijui ana nini, sijui wenyewe wanasema. Basi kazungumza mwisho anasema, jamani, mimi nyota zangu. Kaambia shehe, hapo si pakulilia nyota, tulia hebu. Analia sababu mtu hapendi kutoa ile sadaka. Mwingine hatoi sadaka, alafu nikishakufa pesa msije mkazitumia mwende Maka. Mwende wewe kwenda. Acha tubetasi na sie. Usitushughulishe bwana. Hakuna kupanga mirathi, kufa wende zako. Mambo ya mirathi imepangwa, tutarithi kwa mujibu utaratibu. Kufa baba, sogea wende zako, tukupeleke. Tusiweke kelele hapo. Wewe kama unataka kutumia mali yako, tumia. Si upo. Mtu anafika mpaka mahala, mpaka ile nafsi aliyopewa na Allah anaidhulumu, anashindia kashata. Kashata moja. Hii. Hatari. Kuna jamaa hapo sasa hivi kani pastori anambia kuna mtu mmoja sintaji, mwamjua nyie, ana pesa. Asema, anaambia siku moja aliwapa watoto wake 500, akawaambia mkachange shilingi watu watatu, kila mmoja achukue shilingi 200 yangu muniletee. Ato Suleiman Juma maskini hafanyi hivyo. Mimi mwanangu nikimpa 300 mmoja, naambia katumie mama, zikimaliza sasa hivi rudi tena. Akifika tu azimaliza arudi tena. Nasema nishamaliza. Ukiwapa wale ndo Allah anafanya nini? Anakuongezea. Tunaelewana? Hatta ma dakhalta fi yamratik, mpaka ulichokiingiza kwenye mdomo wa mkeo chote Allah anakupa malipo. Basi watoto wale walikwenda wakamrudishishia shilingi 100, wakachukua 400 mia wakaificha. Akauliza shilingi 100 iko wapi? Wanamwambia manake akaona hawanielewi. Akanyanyuka kunyanyuka, na wale wakajua anataka kutufukuza, wakaenda mbio. Aliwafukuza mpaka bondeni huko. Awafukuza kwa shilingi ngapi? 100. Mtu ana pesa hana vya kufanya. Mpaka akawakamata akawanyang'anya shilingi 100. Arudi atutasema walikuwa watakanitia ndani shilingi 100 yangu, na wakamata naichukua shilingi 100.
Mwataka nizima, asema wataka nizima mia yangu. Subhanallah. Anaona shida mtu mpaka nafsi aliyopewa na Allah anaiadhibu, haipi chakula. Mimi labda nsipate. Naam. Naam. Unaiadhibu nafsi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahad. Anatembea mtu anayeboyebo, ala unatembelea yebo yebo, una pesa, viatu vizuri viko, anayeboyebo, yo yebo yebo ishatoboka, ukigisigino kashapasuka kea huku. Hii maisha gani hayo unaishi? Unamkufuru Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba unamwambia Rabbi, mimi sifai kupewa pesa, chukua mwenyewe, atazichukua. Na ukiwa wewe unatumia, maana yake unaambia Rabbi, mimi nafaa kupewa mipesa, natumia, lete. Allah atakupa. Ndio maana anasema ukitoa atafanya nini? Atakupa. Ndio unatumia eti. Ukiwa hutoi hakupi. Hufai kupewa eti. Paka amekupa nafsi unaiadhibu. Unatoka kwa mabata mpaka Kinuni skuli kwa miguu. Una kinga 500 ya kibajaji sijika kutoka. Ukiuliza ufanye mazoezi, muongo. Ubaili unakusumbua. La ilaha. Wakera wengine. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha mali zetu sasa ni zipi? Anasema fa inna malahu, hakika ya mali yake mtu, ma qaddama, ni ile aliyoifanyaje, aliyoitoa. Ama umekula au umeitoa sadaka kuipeleka pahali kakaa, au ushaitoa, hiyo ndo yako. Sasa kwa kuwa hiyo ndo yako, toa sana ili upate nyingi. Tunaelewana? Kula vizuri, siku ukifa mafunzo ya faidi kule. Unakwenda akhera, rafiki yangu, mafunzo hawana hata pa kunafua. Wewe vipi wewe? Upate chakula. Wewe unafikiri chakula cha nini kwani sisi? Sasa tena sisi ni chakula chao. Wewe unajidai tu hapa sasa hivi. Tunajidai tu hapa. La ilaha illallah. Hiyo ndio mali yako uliyoitoa. Mpaka unafika mahala hata kufanya ibada huwezi kwa sababu ya njaa. Mtu anafunga haimpiti Alhamisi na Jumatatu, ana pesa chungu mzima, Alhamisi na Jumatatu haimpiti. Ndio mwenyewe ajiona ndio anapatia jibonge la ucha Mungu Funga Alhamisi na Jumatatu, una mipesa tele unafunga. Wakufunga kama sisi hapa tulikuwa hatuna kitu. Sisi ndio wakufunga maana hatuna kitu. Umefika nyumbani uliza, haya vipi wazee huko? Ah, huko hakuna jambo. Ah, haya basi mimi naunganisha tena na waitu saumu ghadi. Haya tena huko. Unafunga kabisa. Sisi ndio wakufunga, lakini wewe mtu Allah amekupa baraka, toa sadaka ule wewe. Basi mpaka wanazoea, hawezi kula chochote, hali mtu sukari, hali sijui cholesterol, sijui hali kitu gani, sijui hali kitu gani, chochote. Yupo tu. Kwa hiyo mali yake mtu ile aliyoitanguliza, ama ameitoa katika familia yake, ameitoa katika mambo ya Allah, ameitoa msikitini, ameitoa darasani, ameitoa popote pale, hii ndio ya kwake. Sasa ihifadhi vizuri hii, itoe nyingi hii ili upate nyingi huko. Ukenda ukaikute iko nyingi, sawa. Wa mali warithihi, na mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoichelewesha, ipo pale imekaa, anahesabu. Ukifumba macho, jamaa wanakuja haraka kwenye sehemu, hebu milioni 20 zimo. Safi. Wewe ukasema msije mkatumia, msije mkatumia. Mwende mkatoa msikitini. Mbona hiyo kutoa?
Kama nikosea hapo kwenye ma akhadha,
Naam.
nataka nimekosea hapa chini hapa, wamala warithihi
Akhaza,
Akhara
akhara hizo siku kuna kaddama, kaddama wa akhara, imechapa hiyo. Wa anha, na kutoka kwa huyo huyo mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha, amwambia Aisha, we istatiri minan nari, jilinde na moto. Mtume amwambia mkewe, jamani, jilinde na moto, walau bishiki tamra, japo kwa kutoa ubale wa tende. Fa innaha, kwa sababu huo ubale wa tende huo, tasuddu minal jai'i, itakwenda kuzuia kutokana na njaa, masaddaha minashabani, sehemu yake katika shiba. Unafahamu hapo? Anamwambia istatiri minan nari, jisitiri na moto, jiwekee sitara na moto, jiwekee hijabu na moto usikupate. Walau bishiki tamra, japo kwa kutoa ubale mmoja wa tende. Fa innaha, kwa sababu wewe ubale wa tende, tasuddu minal jai'i, unazuia kutokana na njaa, masaddaha, sehemu yake, minashabani, katika shiba. Haya, amefahamu tufahamishe. Maana yake ni kwamba ukiwa na njaa ndo una njaa, si ndio eh? Sasa kila mtu na kiasi cha chakula anachokula, au sio? Mwingine tuchukulie mfano huo wa tende, au sio? Mwingine anakula tende 20, au sio? Kwa hiyo kila moja zimebakia ngapi? 19. Sasa ile kubakia 19 manake ile moja ishakwenda kaa sehemu yake pale ilipokaa ile moja pashashiba, bado sehemu nyingine. Nafahamiana sijui? Kwa hiyo ukitia ya pili ienda kaa sehemu yake, ukitia ya tatu inakaa sehemu yake, mpaka zikitimia 20 tayari huwezi kula tena, maana pashafanya nini? Pashajaa. Ikipungua moja tu tayari unajisikia unaona unaanza kuona njaa. Kwa hiyo ile moja ile itakwenda kuzuia sehemu yake, itakaa kile kitendo cha ile tende kukaa ile sehemu, tayari wewe unawekewa malipo yako na kukingwa na moto kwa sababu ya kuzuia ile sehemu ndogo tu. Hebu angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda kwa kuzuia tu sehemu ndogo. Sawa sawa na mwili huu unatakiwa upate kanzu nzima ndio uvae, sio? Lakini wewe ukachukua kitambaa kimoja ukaenda ukamfunga hapa, ndio kushaanza kumstiri huyo tayari. Na mwingine akija akimfunga hapa kashaongezeka, si ndio eh? Na mwingine akifunga hapa kashaongezeka, na mwingine atamalizia. Sharh alhadithi anasema Aisha istatiri, ya Aisha istatiri, ay ihfadhi, jihifadhi, wahtajibi, na ujiwekee kizuizi hijabu, minan nari, cha moto, ai min adhabi nari, jikinge na adhabu za moto, alalimi, unaoumiza, walau bishiki tamra, japo kwa kokwa ya tende au kwa ubale wa tende, au ai walau binisfi min tamra, japo ubale wa tende, nusu ya tende ule, ile nusu itakwenda itakaa sehemu yake, itabakia 19 na nusu. Nafahamiana? Mtu hapa akisema jamani, mimi nimekuja nina shida, nataka nipate hapa 30,000 na shida nazo, si ndio? Akianza kutoa mtu 1000 bado ngapi? 29. Kwa hiyo kila mmoja atatoa mpaka zinatimia. Kwa hiyo anasema kwamba japo kwa ubale wa tende, ai walau nisfi min atamra, fa innaha, kwa sababu tasuddu, unazuia, ai tamnau watakna watanfa, unakwenda kuzuia na kutoa manfaa pale mahali utakapokaa, minal jai, kwa ile mwenye njaa, masaddaha, sehemu yake, minashabani, ya shiba, ai mauqiuha minashabani, ile sehemu yake ya shiba itakwenda itaanza kukaa pale, na nyingine zitafuatia juu. Ayatuha almar'atu salih, mwanamke mwema, i'lami, watakiwa utambue ya kwamba minal wajibi, katika wajibu lilmar'i, wa mtu almuslimi, aliyekuwa Muislamu, an yaqiya nafsahu, ni kuikinga nafsi yake. Yaqiya ndo neno waka, taqwa ni kukinga nafsi yake, minan nari, kutokana na moto, bisadaqatin, kwa kutoa sadaka, walau bishaiin qalil, japo kwa kitu kidogo. Inda faqdihi alkathir, pale atakapokuwa amekosa kingi, toa hicho hicho kidogo, hakuna kidogo.
Wayaqulu al-insan, na anasema mwanadamu, mali mali, mali yangu mali yangu, mpaka ndio hivyo anazuia watu wasije wakatumia hata akifa, asili wasitumie, wende hija, wajenge msikiti, mpaka wawe masikini, wawe hawana kitu, kwa sababu wanaona ataona choyo hawa kila tasi mimi sikuwapata hao. Kwa hiyo msitumie, mwende hija. Wa innama maluhu thalatha, hakika mali yake ni tatu. Ma akala, ni ile aliyokula, fa afna, ikaondoka, au labisa, au kavaa, fa abla, ikachakaa, au a'ta, au katoa, fa akna, ikatosheleza. Wa ma siwa dhalika, ukiziacha hizo nyingine zilizobakia, fa huwa dhahibun wa tarikuhu linnasi, hiyo yeye ni mwenye kwenda na akaiacha hiyo kwa watu. Fafham dhalika, lielewe hilo, ya akhi, ewe ndugu yangu. Hiyo ndo mali yako uliyokula, uliovaa, na uliotoa sadaka. Kwa hiyo vaa vizuri, ndo cha kwako hicho. Tafuta kiatu kizuri, vaa. Tafuta kanzu nzuri, vaa. Tafuta nguo nzuri, vaa. Wala hatujazuiwa Waislamu kuvaa nguo nzuri. Maana wengine wanasema sio zuhdi. Zuhdi sikuvaa nguo nzuri. Haya, zuhdi nikufanyaje? Kuvaa nguo mbovu mbovu. Hatujambo tuvae nguo mbovu mbovu sisi, tumeambiwa tuvae nguo nzuri. Sawa eh? Innamal izzata lillahi wa lirasulihi walil mu'minin. Utukufu ni wa Allah na mtume wake na waumini. Sio tuvae nguo mbovu mbovu, vaa nguo nzuri ili upate vitu vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo anasema kwamba wa innama maluhu thalathatun, kwa hakika mali yake ni tatu tu mwanadamu. Ma akala, ni ile aliyokula, fa afna, ikawa imeondoka, imemaliza, kala imeisha eh? Na kula, ukishakula unaenda chooni, sawa, hiyo haipo tena. Au labisa, lakini pia pamoja na kwamba haipo tena, ina malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa umekula wewe mwenyewe kwa utaratibu wa sawa sawa. Sawa. Au labisa, au amevaa, fa abla, ikafika mahala ikachakaa. Ndio kawaida nguo ilivyo eh? Inavaliwa baadaye na inachakaa, haifai tena kuvaliwa. Hiyo ndio ya kwake. Kwa hiyo vaa vizuri, kula vizuri, hivyo ndio vya kwako. Na kile unapokula vizuri kwa kuinufaisha hii nafsi na kiwiliwili alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, unapata ujira. Allah atakwenda kukuuliza, hizi ni neema amekupa, vipi ulizilea? Nafsi uliileaje? Kiwiliwili chako ulikileaje? Ulikitumia vipi kiwiliwili chako? Ulikipeleka wapi na wapi na wapi? Hukukipeleka katika maeneo ya hatari, maeneo ya hatari, ukenda ukakijeruhi, ukenda ukakikatakata, vyote utaulizwa. Thumma la tusalunna yawma idhin anin naim, utaulizwa. Kwa hiyo tumia vizuri. Au a'ta faaktana, au ametoa hiyo mali ametoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikaenda ikafanyaje? Ikaenda ikatosheleza, au ikaenda ikasaidia. Wama siwa dhalika, ukiacha hayo, fahuwa dhahibun, basi yeye atakuwa ni mwenye kuondoka. Watarikuhu linnasi, hiyo mali ataiacha kwa ajili ya watu waje watumie. Fafham dhalika, basi fahamu hilo ya akhi, ndugu yangu, uende ukakae vizuri katika jambo la kutoa sadaka. Hayo angalie wanawake wametoa shilingi 15,000 hizi. Haya, ametoa 15,000, ndio wana 15,000 toa wafikiri wana mipesa tele lakini wametoa 15,000 hizi. Peleka tena kofia, peleka peleka peleka. Kama hawajatoa pesa wasije wiki ijayo. Huwezi kusomesha watu wasioelewa, na nyie mtatoa. Sadaka jamani, ndio kila kitu, ndio kila kitu. Wana vijora hao, kila mtu hapungui vijora 30. Wala hawanunuliwi na omeo zao, ujanja ujanja tu. Tieni huko. Sharaful mu'mini qiyamuhu min al-layl, au tuache. Utukufu wa muumini ni kisimamo chake akisimama usiku. Hiyo topic nyingine hapo sasa. Qiyamul layl, Shughuli eh? Hey. Mabavu yote yatafuna, au sio? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, au sio? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu mraa, amemrehemu Allah mtu, qama min al-laili, kasimama usiku, fasalla, akaswali, wa aikadha mraatahu, akamuamsha na mkewe, shughuli hey. Akaswali naye eh? Ukipata mwanamke ambaye ukisimama kwenye swala asimama nyuma yako akakufuata, huyo mwanamke lazima akuletee rehma za Allah. Tena swala yote ile akikuona tumesimama waswali na yeye anakuja kukaa nyuma. Ndivyo walivyokuwa mama Aisha na wake wa masahaba, anakaa nyuma anakufuata. Lakini ukimwona waswali ya kupita, hapo hapana jambo. Au yeye wewe waswali naye akaa pembeni ya swali yake, hapo hapana jambo. Si aswali lakini hakukufuata wewe, hapana jambo. Lazima akufuate wewe kwa sababu wewe ndio imamu wake. Akuuliza, haya mbona ati au sasa hivi saa 4? Anda swali. Haya. Ukiona hakukwambia nisubiri na mie, hamna jambo. Tunafahamiana? Anatakiwa mwanamke akimuona mumewe kasimama ndani ya swala, naye afanyeje? Hapo hapo aje nyuma yake asimame, waswali pamoja. Tena nia atajua yeye mwenyewe, lakini lazima aswali naye. Ukiona hapana ndo hapana, sawa eh? Fa in abat, huyu mwanamke akikataa kuamka, nadhaha fi wajhiha alma, amwagie maji usoni. Hey, utakwenda shtakiwa kuna mdhalilisha, wamdhalilisha kijinsia. Sawa, uwe makini eh? Utakwenda pewa kesi umemdhalilisha kijinsia. Akakufanyaje? Animwagia maji, kakudhalilisha kijinsia. Ndiyo bakora iliyokuwepo siku hizi, kudhalilisha kijinsia. Maskini za Mungu, hata watu hawajui ni vipi kudhalilisha kijinsia, hawajui, wapo wapo tu. Sijui tuwasaidieje? Maana ukitaka wasaidia wakali, hawasaidiliki, ukiwaelekeza hawataki, hawajui watu nini vipi kumdhalilisha kujinsia mwanamke, hawajui, hawajui. Wenyewe wajiona ndio wajua. Ama kweli kila mwenye kasoro hujiona kakamilika. Na mimi nitaambiwa hivyo hivyo na wewe pia. Ndio kawaida. Akamwagia maji usoni, isijemwagie jamani tena ukarosha na godoro eh? Hii itakuwa sio rehma. Sawa? Nadhaha ina maana ya ile ya rasha. Sawa eh? Kama kuchukua hivi kama, kwa sababu mtu wenyewe pia yuko usingizini. Kwa hiyo ukimwagia maji yale maji mengi unatafuta kumuua huyu eh? Kwa sababu mtu akiwa usingizini, si tunaambiwa roho inatoka. Hayo kushamwagia maji mwa hayarudi. Eh? Ndo safari hiyo. Kwa hiyo mtu akiwa usingizini uamshwaji wake anaamshwa taratibu, hata ukimtikisa umwamshe taratibu sana mpaka ile roho irudi. Na ukimwamsha mtu kwa utaratibu wa sawasawa ataamka vizuri, lakini ukienda ukimwamsha kama wanavyoamsha na watoto, mwanampiga mwenzake teke moja tu anamwamsha. Ile sikumwamsha unaweza ukamsababishia matatizo, ama akapata stroke ya ubongo. Unaweza ukafikiria vitu vidogo tu eh?
Anaweza kupata mtu stroke ya ubongo, kwa sababu inatakiwa mtu anapoamka mpaka kila kitu kirudi katika sehemu yake. Mwanadamu ana sehemu inatakiwa damu akiwa yuko live, yuko macho, damu iingie kwa wingi na kutoka. Akilala huwa haiendi, kwa sababu ndo roho haipo. Sasa unatakiwa taratibu, ile damu ukianza kumshika, ile damu inaanza kufunguka mishipa. Ikifunguka inaanza kutembea taratibu taratibu taratibu, inajaa kwenye moyo. Ikifika kwenye ubongo, huyu anaamka, ikiwa roho itarudi. Tunaelewana? Kwa hiyo akishtuka hapa, atashtuka ikiwa damu imejaa kwenye ubongo, yuko na hisia zake za sawa sawa. Lakini umempiga teke, inawezekana huyu ukamsababishia stroke ya ubongo. Unakamwona Unajua kile kitu gani kinamfanya pale? Kinachomfanya vile kwamba ameshtuka kwa ghafla. Mwisho wa siku uje ukamwona aenda chooni, kumbe aenda nje, elekea Sokodomo. Tumefundishwa kila kitu. Rasulullah, au mjaona watoto akiamka asema ndo chooni, kumbe vile enda nje. Tumemfundisha Rasulullah sallam anasema atakapoamka mmoja wenu, basi jambo la kwanza kwanza akae atulie. Sawa? Ushaamka, ushanyanyuka, tulia kwanza mpaka uwe sawa. Uangalie haya, kusini wapi? Kaskazini. Shehe wangu, wakati mwingine unalala ukiamka hujui kusini wapi wala kaskazini wapi. Unaona unaenda chooni, waje kutoka kushajipiga na ukuta kongo. Si ndio eh? Ujue choo kiko wapi, kusini wapi, mlango uko wapi, alafu ndo utoke uende. Mtume sallallahu alaihi wasallam hafundishi vitu vya ovyo hata siku moja. Anafundisha vitu ambavyo vitakwenda kutuletea sisi manufaa katika maisha yetu. Kwa hiyo mmwagie maji, lakini kwa utaratibu wa sawa sawa. Wa rahimallahu mraata, na pia amemrehemu Allah mwanamke, qamati minal laili, asimama usiku. Hey. Shughuli wapo wanasimama usiku eh? Alhamdulillah, wapo asimama usiku, fasallat, akaswali yeye, wa aikadhat zawjaha, akamwamsha na mumewe na yeye aswali. Fa in aba, akikataa, nadhahat fi wajhihi alma, na yeye anamwagia maji usoni, namrushia rushia maji, sawa eh? Namrushia maji huku nampa maneno mazuri kidogo, naona mbashiria bashiria kidogo, namkanda kanda kidogo mgongoni kule, basi anaamka fresh, au sio? Sharhul hadith anasema rahimallahu mra'an, Allah amempa rehma mja, qama min al-laili fasalla, kasimama usiku akaswali, ai adkhala Allahu aljannata, Allah umuingiza janna, ndiyo maana ya kumrehemu eh? Anamuingiza janna rajulan, Allah tujalie mwanamme taraka na umahu, ameacha usingizi, fi laili, usiku, fasalla, akasali, walau rakaatan, japo rakaa moja. Na ukiona kwamba itakuwa ngumu kuamka usiku, swali kabisa. Ukimaliza kuswali swala ya Isha, nafahamiana, unaamba ushaswali kiamu laili, lakini tena usipate uchochoro eh? Usipate uchochoro tena, basi kama ni hivyo, kama tunavyofanya sie humu wakorofi kweli kweli sie. Yuwapi Sheikh Omar leo mwenzangu Sheikh Omar akosi, lakini baadaye Isha na mimi vile vile. Sasa siku nyingine ukiamka na usiku pia unatakiwa unyanyuke upige na raka mbili pia nne kidogo, sawa? Sio tena baada isha. Ni muhimu sana kwa sababu pia unapewa daraja kwamba wewe umeipa umuhimu sana kiamu laili katika kiwango ambacho mpaka umeshindwa kulala, mpaka umefanya nini? Umeswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa mkali ukilala bila kufanya kuswali witri. Tunaelewana? Kwa hiyo amuamshe, sawa eh? Japo rakaa moja. Swali rakaa moja, nenda kalale. Kisha swali unaambiwa umeswali kiamu laili. Sisi tunavyojua tatizo letu sisi, mtu haridhiki kwamba kaswali kiamu laili mpaka swali rakaa 11. Ukiswali rakaa 11 leo, kesho wewe utoki.
Na ibada haizingatiwi kufanya sana, ibada inazingatiwa kudumisha. Tunaelewana? Ndio kinachozingatiwa, kudumisha ile ibada. Ile piga raka 11 maana leo niko fresh, kesho utoki. Sasa hiyo haipendwi. Ibada hiyo Allah haipendi. Ibada anaipenda Allah ni ibada na ni makosa kwa kweli. Utamuona mtu kafuliza mwezi mzima hamna kitu tena. Kashakata. Haswali tena usiku. Utukufu wa muumini bwana ni qiyamul layl. Unaelewana eh? Wa aikadha imra'atahu, akamwamsha na mkewe, baada an raaha qad namat, baada ya kumuona amelala. Jamani, hapa wanazungumzwa hapa sijui masahaba au nani, lakini sie kama hatumo. Maana sie tuamka jamani usiku kweli? Tusemeni ukweli. Wake zetu wengine wawili watatu wanaamka, Allah warehemu, lakini wengi wetu tunapiga usingizi mpaka alfajiri. Alfajiri siku nyingine rakaa mbili za alfajiri, wakati mwingine za kushinda, waamka amin, au sio? Wa aikadha imra'atahu ba'da an ra'aha qad namat wa takassalat, ndio akimwona amelala, watakassalat, na amefanya uvivu, anamwamsha. Fa in abat nadhaha fi wajiha alma, akikataa basi anamrushia rushia maji kwenye uso wake. Ai fa in abat, akikataa, illa naum, isipokuwa atakaendelee kulala, unamwamsha avuta shuka, nadhaha alma, unamwagia maji kidogo uso, ala wajiha, kwenye uso, lakini unamwagia bilutfi, kwa upole, sawa, wa rafatan, na unamwagia kwa uzuri kabisa, ma'al qalili min alwa'dhi, na huku unampa maneno madogo madogo ya wa'dhi, kina ukimkanda kanda kidogo, kama kana yafalu nabii sallallahu alaihi wasallam li azwajihi, kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Wa rahimallahu imra'atan, na Allah amemrehemu mwanamke, qamat, kasimama, min al-laili, kusimama usiku, fasallat, akasali, ai adkhala Allahu aljannata imra'ata, Allah amemuingiza mwanamke janna, tarakat naumaha, kaacha usingizi wake, fasallat, akasali, walau rak'atan, japo rakaa moja, wa aikadha zawjaha, akamwamsha na mumewe, baada an ra'athu, baada ya kumuona huyu mwanamke kamuona mumewe, qad nama, kalala, wakasila, na ameingia uvivu, hataki kunyanyuka, akamwamsha. Fa in aba, akiamka, ila naum, isipokuwa nang'ang'ania kitanda, nadhahat rashat fi waji alma, rashat ni kurushia rushia, unamrushia kwenye uso wake maji, bilutfi, kwa upole kabisa, ma'al wa'dhi, pamoja na maneno mazuri mazuri ya wa'dhi, unampa mawaidha, nyanyuka sasa hivi, ukinyanyuka Allah atakuingiza janna, atakupenda Allah, atakupa rehma, Allah atakufanya hivi, sawa eh? Hata la yaqlaqa, anafanya hivi ili yule mtu asikatike tamaa, anamwagia maji kwa kumrushia rushia na kumpa mawaidha ili asikate tamaa tena ikaje ikawa vurugu. Hey, unanimwagia maji ndio dini gani hiyo? Maneno chungu mzima. Nafahamiana eh? Unamwagia maji taratibu huku ukiwa ukimpa maneno mazuri mazuri madogo madogo ili asikate tamaa, hata la yaklaq, ili asikate tamaa akakuchukia. Hapa manake anakata tamaa na kukuchukia na kukuona wewe sio mtu mzuri. Unimwagia maji bwana, ukiniua je? Kwa hiyo hata unampaka paka yale maji kidogo na huku unamwamsha taratibu taratibu. Mwingine anakuwa kashamka lakini afanya ukorofi kusudi. Huyu unamwagia mengi kidogo. Maana kashamka, unajua sasa huyu kashamka, lakini anafanya ukorofi makusudi, unamwagia mengi kidogo. Alafu kimbia lakini. Maana anaweza kaja mwilini. Hatta la yaklaq ahadun minhuma, ili asije akakata tamaa na akachukia mmoja katika hao, min sahibihi, kumchukia mwenziwe. Nafikiria tuache hapo, tutakuja kuondokea nasiha, si ndio?